Kilichotokea ni kwamba kulitokea msiba, mtoto alikunywa mafuta taa, mtoto wa miezi 9. Mambo ya watoto, kasikia kiu tena mdogo, kakuta chupa ya maji ina mafuta taa, mtoto akayanywa. Kwa mtoto alivyoyanywa, inavyosemekana kwa mujibu wa bibi, mamake akamchukua mwanae na akiwa na babake wamemkimbiza hospitali na nini na nini, juhudi za madaktari zimefanyika, lakini kwa bahati mbaya mtoto akapoteza maisha. Sasa baada ya hapo wananzengo sasa kinasie tena mtaani, kampa mwanae mafuta taa, kamuua mwanae, kampa mafuta taa mpaka mtoto amekufa. Ndio habari zilizopo. Hata mimi binafsi ndo nilichokisikia kwamba mama wa mtoto kampa mtoto wake mafuta taa mpaka amekufa. Kwa hiyo baada ya maneno kama hayo kuenea, kama unavyojua kuna mitaa, kuna serikali za mitaa, mwenyekiti wa serikali baada ya kusikia taarifa hizo akasema kwamba haiwezekani. Akapiga simu polisi, polisi wakaja kumchukua mama wa mtoto katikati ya msiba wa mwanae. Hata bado hawajazika. Hivi tunavyozungumza, mama wa mtoto anashikiliwa na jeshi la polisi kutokana na taarifa zilizotoka kutoka kwa wananchi. Lakini hapa niko na bibi wa mtoto, yani mama wa mama wa mtoto, ambaye na yeye alikuwa na mazungumzo yake na masikitiko yake makubwa kwa kilichotokea mpaka kupelekea mwanae kushikiliwa na jeshi la polisi, la kuambia kwamba amempa mtoto wake mafuta ya taa. Mama ana ya kwake ya kuzungumza. Mama, utuambie wewe hizi habari, siku hiyo mko hapa kwenye msiba, ghafla mnaona mnavamiwa na polisi, ilikuwaje?
Ghafla tunaona tumevamiwa na polisi na kuambiwa kuwa tumekuja kuchukua maiti hii na huyu mzazi wa ambaye mwanae alofariki kwenda kuchunguza, kwa sababu tumeletewa taarifa kuwa huyu binti amemuua mwanae kwa njia ya sumu. Wakachukua maiti wakaenda naye mpaka Muhimbili. Walivyopima Muhimbili wakakuta tatizo lilomtoa dunia mtoto ni yale yale mafuta taa. Wakaturudishia maiti, wakaturudishia hapa tukazika, lakini mwanangu bado mpaka dakika hii wamemshikilia, yuko kwenye jeshi la polisi. Lakini hayo waliwasikia kusema amepewa sumu, si kweli, hakupewa sumu. Wamekuta tatizo ndo lile lile mafuta taa. Na hayo mafuta taa mtoto alikuwa amesikia kiu baada ya kupewa maziwa asubuhi na babake, akanyanyuka pale kitandani akachukua chupa iko na maji safi, akajua maji akanywa. Na hapo hapo wenyewe wakajitahidi tena kumpa yale yale maziwa, wakampa, lakini ikashindikana kutapika. Wakamkimbizia hospitali ya kwanza huko Amani, akachoma sindano ya kuua sumu, ikawa bado, akaambiwa nendeni hospitali nyingine. Sasa kwa kweli mtoto anatibiwa Masana, wakampeleka Masana. Masana walijitahidi kadri ya uwezo walivyofika pale, walimuingiza mipira ya puani, walimwekea gesi, wakajitahidi kadri ya uwezo wao. Lakini wakashindwa, wakatuambia tuende Muhimbili. Tulivyoenda Muhimbili nao wakampokea, wakajitahidi sana lisaa zima, lakini kwa bahati mbaya Mwenyezi Mungu hakujalia mtoto akaondoka duniani. Lakini tulivyofika hapa maneno tunayasikia mengi tu, lakini mimi nashukuru Mungu kusema kitu kikitokea kila mtu anaongea lake, kwa sababu hakuwepo kwenye tukio. Lakini maneno yanaongelewa ni si ya ukweli. Sio ya ukweli kabisa. Mwamvita mwezi 20 alienda Kariakoo kumnunulia nguo za sikukuu mwanawe. Kamnunulia za special pea 4, mitumba karibu pea 15. Mwenyewe mama Ramadhani kisha sikukuu atabadilisha wiki nzima mwanangu. Kwa hiyo mwanangu wanachomuongelea si cha kweli, wanamtia machungu mpaka ameshindwa kumzika mwanawe. Huko aliko mwanangu analia vibaya sana. Mimi mwenyewe nashindwa kula toka siku iliyotokea hilo tukio. Mimi pressure, mahoma kwa uchungu jinsi ulivyonipata. Kifo cha mjukuu wangu kimeondoka vibaya, nasikia uchungu na mwanangu yuko sehemu mbaya, kwa hiyo nasikitika sana. Kama ndugu zangu wanaongea vitu kama hivyo, na waombeni, si ya ukweli. Hiyo ni bahati mbaya imetokea. Kwa hiyo mtu ikitokea bahati mbaya msitegemee kama atatokewa yeye, na wao ni binadamu. Iko siku na wao watapata matatizo makubwa kuliko ya mwanangu. Na waombeni, ili tatizo sio la mmoja. Wasiongee kitu ambacho kilichokuwa sicho.
Kwamba mama kampa mwanae nani mafuta ya taa.
Sijajua kama jirani au nani, kwa sababu mimi sijui ambayo nani alompelekea hizo taarifa. Siwezi kusema jirani, sijui. Mimi mwenyewe sijanyanyua mguu hata kwenda kumuona, sijui kama yuko kituo gani, kama sijui yuko gereza gani, wanaenda ndugu zangu tu na watoto wake basi. Mimi mwenyewe nashindwa kwenda. Sijamtia machoni toka siku ya Jumatatu alivyoondoka hapa mpaka leo. Anakaa mtaa wa tatu. Ila asubuhi anakuwa anakuja hapa, anashinda hapa mpaka jioni ndio anaondoka anakwenda kukaa nini kulala nyumbani kwake.
Nguo.
Angesema nguo zake.
Nguo zake ziko kule.
Nguo zake ziko kabatini huko, hata kama mkitaka tuzilete hapa tutazileta, lakini kwa sasa hivi mdogo wake hayupo, dada yake ameenda shule ambaye mwenye ufunguo anawe analala huko sasa hivi. Lakini nguo zipo, ameziacha marehemu mwenyewe, amemnunulia mwanae nguo za sikukuu zipo.
Unanili na utuambie mwenyewe Mwamvita jinsi alivyokuwa anaishi na mwanae na maneno ambayo yanasemwa.
Mimi Mwamvita na mimi ni kwa sababu mimi sio sikai hapa mimi.
Nakushukuru.
Mimi nakujaga tu kutembea na kuondoka. Ila nikijaga hapa mwenyewe namkuta na mwanae, anamlea vizuri, anampikia uji, anamuogesha. Mimi jioni nikiondoka naondoka. Hivyo hapa nimekuja kwa ajili ya tukio hili mpaka leo ndio maana niko hapa. Lakini mimi nakaa Buza, sikai Kawe hapa. Siku nyingi tu nimehama.
Na wewe maneno uliyosikia kutoka kwa majirani ndio hayo hayo.
Maneno yalosikika ni hayo hayo, kwa sababu wengine wakija kutupa pondo wanatuambia tumesikia kaua mwenyewe, huyu kaongea hivi. Hasa kwa sababu mwenyewe msiba ulivyotokea, nilivyopigiwa simu, nipo kazini, taarifa nimepata kama saa 8. Naambiwa mtoto wa Mwamvita kafariki, ikabidi mimi nichomoke kule nikaja hapa. Nimekuja hapa nao ndo nao wanarudi Muhimbili, tukakutana hapa. Kwa hiyo yani sielewi chochote yani, kwa sababu sikai hapa, ila kumlea mtoto wake mimi nikija hapa namkuta kampikia uji, kaoga, kamvalisha vizuri, naondoka zangu, kwa sababu sikai hapa muda mrefu, na mwaka wa 3 sipo hapa.
Yeye alikuwa anadhani yale ni maji, yule msichana.
Huyo msichana.
Kwa hiyo alivyokuwa anampa yale mafuta taa, lakini yeye alivyodhani ni maji akamnywesha yale mtoto mafuta taa, na alafu sasa yule mtoto nasikia alikuwa na kifua. Alikuwa amempa dawa za kifua. Hasa alipompa yale mafuta taa na zile dawa za kifua, inavyoonekana labda ilienda mle ikatengeneza nini? Sumu. Unaona? Lakini sio kwamba alimpa kwa makusudi.
Na sio kama mtoto alichukua mwenye mafuta akanywa.
Kwa sababu yule hatembei wala hatambai. Watu wakisema alimpa kwa makusudi, sio kwamba alimpa kwa makusudi. Hiyo inaona ilikuwa ni kama bahati mbaya.
Ulivyosikia wewe kamnywesha au mtoto kachukua mwenye mafuta kanywa?
Mimi nilivyosikia mtoto kamnywesha, lakini yeye mwenyewe alijua ni maji.
Sio kama kamnywesha kwa makusudi.
Sio kama kwa makusudi. Kwa bahati mbaya alijua ni maji, kama anampaga akammiminia akampa. Hayo mengine siyajui.
Alimpa mama yake, lakini bahati mbaya hajajua mwenyewe anavyosema. Kitu chenyewe maana miezi si hata kidogodogo tu.
Kwa hiyo inavyosemekana hakujua.
Baba mtu na alikuwa ndani humo anampa maziwa. Mtoto anatumia anakunywa maziwa. Kunywa maziwa sasa baba mtu akampa maziwa ya mtoto. Kumpa mama mtu alikuwa nje anafanya usafi. Alivyokuja alivyoingia ndani akamuuliza, huyu mtoto maziwa nani maji kumempa? Akasema sijampa, nimempa maziwa matupu. Haya. Sasa zile chupa ziko mbili, mafuta taa na ya maji. Sasa yeye kachukua ile ya maji, ile ya mafuta taa ndo kampa mtoto. Kugutuka hivi kusikia harufu hivyo mjendo kashtuka, kumbe mafuta taa.
Kwa hiyo sio makusudi.
Sio makusudi. Tulivyosikia maelezo yao, maana ndani kwa bibi na bwana, sasa tujajua maelezo yao tunavyosikia, maana hivyo kupo amelia anatoka hospitali, mtoto amefariki analia, ndio kuingia tukaenda kumpa pole, ndio anatueleza hivyo.
Sema kuna ambao wamesema kwamba kampa makusudi. Maneno mengine majirani. Na majirani hawajasema hivyo.
Mimi majirani sijasikia. Kuna watu wengine wanaume ndio wanasema ukampa kusudi kwa sababu anataka kufanya umalaya sijui na nini. Lakini kwa mwenyewe kwa sababu gani? Kwa kama malaya alikakopa mkopo kwenda kumnunulia mtoto shopping nguo yake, kakupana mkopo na mwenzake wakagawana, kaenda Kariakoo kamnunulia kila kitu mwanawe. Sasa kama angetaka kumuua asingenunua vile vitu.
Kama ulivyosikia maoni mengine kutoka kwa majirani tofauti na mama alivyosema. Majirani wanasema kwamba wakati ndo tukio limetokea tena analialia na nini, majirani kukimbilia pale wananzengo kwenda kumpa pole mwenzao, kumfariji, akaelezea kwamba amempa mafuta taa kibahati mbaya akijua kwamba ni maji. Kwa hiyo bado kuna mawili mawili. Umeelewa eh? Kwamba sio kama kampa makusudi, ni bahati mbaya, lakini sio kama mtoto kanywa mwenyewe kama mamake anavyozungumza. Unajua tena inapotokea jambo kila mtu anakuwa anazungumza la kwake, lakini kikubwa ndio hiko ambacho kilichopo cha kwamba mpaka sasa mama anashikiliwa na jeshi la polisi. Na hapa nilipo niko maeneo ya Kawe. Hii ni Kawe kwa Josefu au Kawe Mnarani au Kawe Mzimuni, ndio tuko ambako tumefuatilia tukio hili ambalo linasemekana kwamba kuna mama amempa mtoto wake mafuta taa mpaka kufa.